Kwa nguvu unasababisha Mungu alete muujiza kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Esther Mramba. Nilikuwa namuomba Mungu nipate gari kwa ajili ya biashara. Sasa Mungu amenisaidia nimeweza kupata gari. Namshukuru sana.
Sasa uingie kwenye hilo gari ili nikubarikie.
Na pia nilikuwa na sadaka ya shukrani.
Ulikuwa na sadaka ya shukrani.
Ndio.
Hebu ilete kwa hapa, njoo iweke hapa juu. Sasa leo umekubali niachie afya. Utakubali eh? Ili sasa ukikaa kwenye ile gari alafu unajaa huko. Patie Bwana makofi ya shangwe. Alafu ili gari nitaliachilia nguvu. Sawa eh? Kila sehemu unakopita unawaambia ndugu zako gusa, wenye maradhi mbalimbali wanapona. Nitalibariki kwa njia ya tofauti. Njoo. Kipindi hichi ambacho unajua Mungu mara nyingi Moses, huwa Mungu anafanya kazi pale ambapo pagumu. Ndio maana ninapowaambia watu viti visibaki wazi waje hemani, maana yake wanapotamkiwa mambo yanakuja sasa. Bwana asifiwe. Subirini nimalize haya mafundisho ambayo naenda nayo, alafu mtashangaa kitu ambavyo vinatokea. Unashangaa wewe mwenyewe, mbona imekuwa hivi? Mbona kwa sasa imekuwa hivi? Tuchelewe leo kidogo, lakini tupokee mambo ya maana. Funga nani yako dada. Mpe maiki. Kwa hiyo sasa unafurahia matunda ya Bwana.
Amina mtumishi.
Nikuulize swali moja tu sasa, kwa sababu Mungu amekupa gari na vitu vingine vingine. Kwa hiyo leo kwa sababu umeshuhudia ndio mwisho tena ya huduma inakuwaje?
Hapana mtumishi.
Maana Yesu alimwambia Petro kabla ya jogoo alijawika utanikana mara ngapi? Mara tatu. Baadaye Petro anarudi kwa yale maneno anaanza kulia. Na tena wanawake fulani wakamwangalia wakasema, jamani mbona kama ni ndugu yake Yesu? Ndio ule ule. Akasema haka niacheni. Sema mwenyewe. Unasemaje?
Hapana.
Utampenda Mungu na mambo yake yote na baraka zake zote, utaiheshimisha madhabahu.
Ndio mtumishi. Ndio mtumishi. Ndio mtumishi. Ndio mtumishi.
Sasa na watu wote waseme amen. Mshangilie Bwana kama makofi. Sasa ngoja nikuambie, kabla hujagusa na mafuta ya jaja, ninahesabu mpaka 3. Sasa nitakuwa nafungua baraka kwenye ulimwengu wa roho na vipawa na karama. Japo mpaka nimalize mafundisho haya, siku hiyo sasa ndio tutaanza kuachilia hizo karama za biashara, karama. Kama wewe ni wa kutumwa, nitakupa kiti cha kukaa. Lazima siku hiyo nikupe kiti nikwambia kila wakati ukija unakaa hivi. Simama mshangilie Bwana kama kofi. Ongeza, ongeza, ongeza. Ongeza tena makofi zaidi. Haleluya. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo. Shika hivi. Kwa jina la Yesu nalikomboa gari hili, nalibariki kwa kupitia hiyo sadaka, naliweka wakfu mkononi mwa Bwana kwa ajili ya kazi yake ya biashara na kazi ya Mungu pia. Halitakaa liibiwe, wala mtu kulifanyia mabaya, wala macho mabaya haitapata hili gari. Maisha yake ya hili gari litakapoishi mpaka hapo litakapofikia kwamba linahitajika kuuzwa au libadilishwe kuwa lingine. Toa hii maiki. Shika hivi. Mpaka kila mahali, mpaka kwenye mikono yako kwanza. Sasa gusa steering kote huko,